Nimeandika kitabu hapa kinaitwa Uponyaji wa Jeraha la Moyo. Nimekuja na kopi kama tatu hivi leo tena. Kwa hiyo kama utakihitaji unaweza ukaniona baadaye. Haleluya. Tupo kwenye kuadhimisha sikukuu ya mavuno, si ndio? Si ndio eh? Okay, basi tutakuwa tuna somo katika kuadhimisha sikukuu ya mavuno, tutakuwa tuna somo lenye kichwa kinasema hivi. Nimeweka kwa njia ya swali. Kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka? Kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujajibu hili swali, napenda tujue kwamba, andika hii pointi, sadaka ni suala au ni jambo ambalo limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Swala la sadaka halijaanzishwa na kanisa, halijaanzishwa jimboni, halijaanzishwa diocese, halijaanzishwa na dini fulani. Ni swala ambalo limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Na wa kwanza kutoa sadaka duniani ni Mungu. Alianza kutoa sadaka ni Mungu. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Angalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 21. Nataka nikuonyeshe hapo kwamba wa kwanza kutoa sadaka ni Mungu. Mwanzo 3:21. Na anasema hivi: Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Ngozi alipata wapi? Maana yake alichinja. Amen. Hakuchinja kama kuchinja tu, alikuwa anatoa sadaka. Maana ukisoma hapo unakuta baada ya kuwa kina Adamu wamevuruga, wamefanya dhambi, Mungu anaamua kuchinja, alafu anawapata ile ngozi, anawaprotect kwenye ile uchi na aibu ambao walikuwa nao. Kwa wa kwanza kutoa sadaka ni Mungu. Sisi tunakubaliana wote? Sisi tunakubaliana wote. Na kwa mantiki hiyo aliyeanzisha sadaka ni Mungu. Haleluya. Na katika wanadamu wa kwanza kutoa sadaka katika wanadamu ni Kain na Habili. Tunawakuta kwenye Mwanzo ile sura ya 4 wanatoa sadaka. Na wanapotoa sadaka wakina Kain na Habili, si kwamba walijiongeza, hawakujiongeza, walipewa maelekezo na Mungu kwamba watoe sadaka. Angalia kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo sura ya 4, utaona pale mstari wa kwanza, tuanzie mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kwa hapa tunaona Kaini na Habili wanatoa sadaka. Ambacho nataka ukione hapa si swala ambalo walibuni, si swala ambalo walivumbua, ila walipewa maelekezo. Utaniuliza nimejuaje? Kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 4 anasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Habili. Kumbuka kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17 anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa imani Habili. Kwa imani Habili. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Maanake Habili kuna kitu alisikia kutoka kwa Mungu. Aliposikia ndipo akatoa sadaka kwa imani. Sasa umenielewa? Kwa hiyo tukubaliane, Kaini na Habili si swala ambalo waliamua tu kutoa. Walipata maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba watoe sadaka, ndipo wakatoa Sadaka. Wakaamini kile kitu ambacho Mungu aliwaambia kwa imani. Habili. Kama walitoa kwa imani, maana yake walisikia. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Kwa turudi kwenye ile pointi kwamba sadaka ni swala ambalo limeanzishwa na Mungu mwenyewe na si watu. Sadaka ni jambo la kiroho, na ndio maana hata wale wanaoenda kwa shetani kutaka msaada wataambiwa watoe nini? Sadaka. Na wale wakambia adui wamekopi na kupesti kwa Mungu. Shetani ni bingwa kukopi na kupesti. Kwa leo ukihitaji msaada katika ulimwengu wa roho, kati ya vitu ambavyo utaambiwa kimojawapo ni sadaka. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapoenda kule kwa shetani kutaka msaada pia wanaambiwa watoe nini? Sadaka. Wamekopi na kupesti kutoka wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sadaka ni jambo la kiroho. Unapohitaji msaada kwenye ulimwengu wa roho, kuna wakati hutapata msaada kwenye ulimwengu wa roho hadi umetoa sadaka. Na nitakuonyesha kule mbele. Maombi tu peke yake hayatoshi. Kuna wakati utaomba, utaona Mungu akikwambia toa sadaka. Ni principle, ni kanuni za ulimwengu wa roho, ni kanuni ambazo amezianzisha Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 unakuta pale Kaini na Habili wanatoa sadaka, na wanapotoa sadaka ya Habili inakubaliwa mbele za Mungu, lakini sadaka ya Kaini haikubaliwi mbele za Mungu. Kwa nini sadaka ya Habili ikubaliwe mbele za Mungu na sadaka ya Kaini isikubaliwe mbele za Mungu? Kwa hiyo kumbe unaweza ukatoa sadaka na sadaka yako isikubaliwe. Sasa hawa walipotoa moja kwa moja, alipotoa tu Habili pale pale alijua sadaka yangu imekubaliwa, na pale pale Kaini alijua sadaka yake haijakubaliwa. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka yako ikakubaliwa na ukatoa sadaka yako isikubaliwe. Fikiria, umetoa sadaka ngapi hazijakubaliwa na hujui kama hazijakubaliwa. Bora wenzetu hao walikuwa wanajua pale pale kwamba haijakubaliwa, lakini wewe unatoa na hujui kama haijakubaliwa na kumbe haijakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu kibaya sana kinamkuta Kaini. Ile sadaka ilimvuruga sana Kaini. Sadaka, hebu mwambie jirani yako, sio jambo la mchezo mchezo. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema ni heri ukaribie usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Yaani maana yake ni heri usikilize maelekezo kwanza, alafu utoe vizuri kutokana na maelekezo kuliko ukakosea ukatoa kafara ya wapumbavu. Kwa hiyo wakina Kaini na Habili walipokea maelekezo. Kaini akaenda kinyume na maelekezo. Alipoenda kinyume na maelekezo, sadaka yake ikakataliwa. Lakini Habili akaenda sawasawa na maelekezo, sadaka yake ikapokelewa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Kaini yeye alikuwa ni mkulima, lakini Habili alikuwa yeye ni mchungaji, alikuwa mfugaji wa wanyama. Biblia inasema akachagua wanyama wake walionona, wale wazaliwa wa kwanza, akatoa sadaka kwa Bwana. Najaribu kupata picha hapa. Kumbe Habili alitoa sadaka yenye viwango, akachukua wazaliwa wa kwanza walionona, akatoa sadaka kwa Bwana. Lakini Kaini akatoa mazao. Biblia haielezi ubora wa sadaka ya Kaini. Yawezekana Kaini alichukua mazao ambayo sio mazuri, alichukua mabaki mabaki, hakuchukua yale yenye ubora. Na Mungu alipoitazama sadaka ya Kaini hakupendezwa nayo. Hivyo Biblia inasema hakumtakabali, wala sadaka yake pia hakuitakabali. Lakini Mungu akaitakabari na kuipokea sadaka ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniangalie mimi. Haleluya. Halafu Kaini baada ya kujua sadaka yake haijakubaliwa, Biblia inasema akaghadhibika. Lakini Mungu akamfuata akamwambia, mbona umekasirika? Mbona una ghadhabu? Kwani ukifanya vyema hutapata kibali? Lakini usipofanya vyema, dhambi ipo mlangoni inakuotea, ya kupasa uishinde. Haleluya. Yaani anaambiwa hivi kwa maneno mengine kwamba ndio umekosea, lakini nakupa nafasi nyingine, unaweza ukafanya marekebisho, ukacorrect lile kosa la kwanza. Moyo wa Kaini ni mbaya sana. Baada ya kuambiwa na Mungu kwamba kwa nini umeghadhibika, kwa nini una hasira, unaweza ukacorrect, bado ameshikilia ile ghadhabu. Alafu anachotafakari ni kumwangamiza ndugu yake. Anaona wivu kwa sababu sadaka ya Habili imepokelewa. Hivi wakina Kaini na hapa wapo eh? Na hapa Buhongwa kina Kaini wapo. Kuna wale wanasema, yani wanajikuta wenyewe ndio watu wa sadaka tu. Wenyewe ndio wanavyo. Ukijiona unaghadhibika mwenzako akitoa sadaka, una roho ya Kaini. Tubu haraka. Kwa nini ukasirike mwenzako akitoa sadaka? Mwenzako sadaka yake imepokelewa, wewe unakasirika. Mwenzako anajua kumtolea Bwana, kuahidi milioni 3 ni kitu cha kawaida. Anaamua kuchukua jengo hili lote, nasimamisha nguzo jengo lote. Unaghadhibika. Na kwa nini tumwachie asimamishe jengo lote? Unajua maana yake? Baraka zote anazichukua yeye. Bwana Yesu asifiwe.